Karibu tena wapendwa wa Undani TV. Ni fursa nyingine nzuri tumepata ya kuzungumuza na nyinyi na tunawasalimia wenzetu wako kule East Africa, nchi mbalimbali. Algorithm ya YouTube inatuonyesha kwamba tuna watu kabisa ambao wanatujali, wanajali Undani TV kule Kenya, kule Tanzania. Tuna watu ambao wanafuatilia vipindi vya Undani TV. Tunaona Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. Tunawasalimia sana watu wetu mko kuko, lakini tunawasalimia wale watu wetu wenye wako SADC. SADC tuna watu ambao wako kule Malawi, Mozambiki, wanaongea Kiswahili, wanafuata vipindi vyetu mia kwa mia, tunapata ujumbe na tunawasalimia na Mungu awabariki sana kwa support zenu. Kule Zambia tunaona kuna watu wanatufuatilia vizuri na nchi zingine mbalimbali SADC na East Africa, hata na nchi zingine ambazo hatuwezi kutaja. Kuna watu wanatufuata, na kwa sababu tungaliki wapya, tunawaomba muendelee kushare ifike kule Europe. Tunajua napo tumeshapata watu ambayo wanaifuatilia hii channel Undani TV, na vile vile Marekani napo tunajua tuna watu kadhalika na Asia pale Dubai tunajua kuna watu wanatufuatilia. Asante sana. Tumeona tuna watu huko Asia kama South Arabia, Kuwait kule kuna watu wanafuatilia vipindi vyetu, tunawapenda sana. Leo tuna topic ambayo tunataka kuzungumzia ni kuhusu watoto. Kuhusu watoto, lakini vile vile inalenga na wazazi. Kuna mtoto au kuna watoto pale ndani ya familia. Ukienda kutembea unawakuta watoto wanakuja wanakukimbilia, alafu kila mtoto anasema nipatie pesa, nipatie pesa ninunue pipi, nipatie pesa ninunue sweets. Unaona wale watoto wanaokimbilia, nipatie pesa ninunue andazi, anti, anti, nipatie pesa ninunue mandazi, anko, nipatie pesa ninunue pipi. Kuna sweet, kuna lollipop nataka kununua, mjomba nipe pesa. Na nina imani umeshawahi kuiona situation kama hii ukiwa unaenda kutembelea sehemu fulani kwa ndugu au kwenye marafiki. Ukifika pale unamwona au unawaona hao watoto ambao wanaomba pesa, ambayo kwa kifupi tungependa tuelezee kwamba huu mtoto au hao watoto wakiwa wanaomba pesa, kwanza tujue kwamba nani aliwazoelesha pesa. Unakutana baba na mama pale nyumbani waliwazoelesha pesa, mtoto akilia wanamubembeleza na pesa. Mama akiwa anaenda kanisani, anaenda sokoni kuhemea, au anaenda kukazi, au baba, mtoto akilia anataka kufuata, anamwambia hapana, bakia hapa, hapana, rudia nyuma, oh acha hiki, oh acha kulia, nakupa pesa. Hivyo hivyo mtoto mdogo, tunamaanisha ule mtoto mdogo anaanza kuzoea pesa. Anaanza kuzoea pesa kiasi kwamba pesa anaizoea mtoto wa miaka 3, 4, 5, akiona mtu, akiona anti anakuja, akiona mjomba anakuja, kila mtu anaona amuombe pesa. Shida sasa inakuja pale huyu mtoto anazoea pesa. Tuseme ameanza masomo, akianza masomo huyu mtoto anajua mjomba akikuja nitamuomba pesa, anti akikuja, shangazi nitamuomba pesa, mama nitamuomba pesa, kwa sababu kuna wazazi wengine pia nao wanawazoelesha watoto kuwapa pesa ambayo wanaita argent de poche kwa Kifaransa. Sasa wanamzoelesha mtoto kumupa pesa akilia, Kumbembeleza mtoto anabembelezwa na pesa. Haijalishi nyumbani kuna chakula hakikose, vinywaji vipo. Sawa, kumpa mtoto zawadi ni sawa, lakini kisa cha mtoto kuwa anaona mtu anamuomba pesa. Unajua kuna watu wengine wanashindwa kuja kutembea kwako au wanasikia hawako huru kuja kutembea kwako kwa sababu hawana zile change za kuwapatia watoto wako wakija kwako, kwa sababu wote wataanza kulia, nipatie pesa, mtoto analia, hauna change. Yaani mtu akitaka kuja kukutembelea inabidi yeye ahangaike, atafute change, ahakikishe amekuja kwako na change. Anajua nikifika kwa fulani nitaombwa pesa. Mpaka hapa najua si mara ya kwanza unasikia kitu kama hicho, umeshawahi kusikia, na tunaendelea kuwa pamoja. Na hii inaletea mtoto sasa kuwa na tamaa, kuwa na tamaa ya vitu. Pale anaanza masomo atakuwa kwenye canteen pale shuleni, au kwa wale wanaouza mandazi au wale ambao wanauza maswiti, ataanza kuwa anakopesha kama hana pesa, anakopesha, anamwambia mjomba akikuja nitamwomba pesa nitakuletea, mama atanipa pesa nitakuletea, baba atanipa pesa nitakuletea, anti akikuja, kuna rafiki wa baba wakikuja pamoja namuombaga pesa ananiachia, we nitakupatia, nipe sweets hapo, nipe pipi, nipe mandazi, nipe karanga, mayai. Najua mnaelewa kile ninachokizungumza. Sasa ule mtoto ataomba vile, na akiona mtu, kwa sababu anadaiwa, atakiona mtu anakuja kwao, hata wakikutania njiani, anajua anapaswa kumuomba pesa. Sasa huyu mtoto atakuwa wa kuomba pesa, na inamletea kuwa na tamaa na kuanza kutamani kula vitu ambavyo yeye hana pesa za kuvilipa. Sasa mwisho wa yote, huyu mtoto akiwa anadaiwa pesa za vitu amekula huko, kwa sababu anategemea kwamba kuna mtu atampa pesa, na anaweza kuiona pesa nyumbani kwako akaidokoa, akaiiba. Kuna wazazi wanajua kile ninachokizungumzia. Unakuta nyumbani pesa inapotea, kuna change fulani zinapotea, kuna coin ziko zinapotea, haujui zinaenda wapi. Sio coin tu, sio change. Inafika kipindi mtoto hajajua hata pesa, ana miaka 9 tuseme 8, lakini anesha juu kuwa na ile tamaa ya pesa kamuingia, ule mtoto anadokoa hata kashi kubwa kabisa, na yeye mwenyewe hajui ni kiasi gani yeye anapeleka. Unaweza kushangaa mtoto anapeleka pesa kubwa kama 10,000, anasema yeye wamupe pipi. Anapeleka pesa kubwa hata $100 ili wamupe andazi moja. Kitu ambacho si kizuri kwa mtoto. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza hapa ni kwamba tunawasii au tushauriane wazazi kwa kuwalea watoto, tusiwazoeleshe kutoridhika na mapishi ya nyumbani, tusiwazoeleshe watoto kutoridhika na zile zawadi mtu anawapa au kutoridhika na amri kutoka kwa mzazi. Mtoto ukimwambia nyamanza, anyamanze, au kama kweli unambembeleza, umbembeleze kwa njia nyingine, hata sweets uzimupe, lakini ziwe ni wewe umezinunua, au mwambie nikirudia nitakuletea. Na hapo asiwe na mazoea kwamba kila siku ukitoka kazi yeye unakuja na sweet, kwa sababu binadamu hapate kila siku. Kuna siku za kupata na kuna siku unakosewa, unaweza kurudia nyumbani haukupata kitu cha kumletea mtoto. Inabidi mtoto alizike na hali vyovyote ilivyo pale nyumbani. Itakuwa ni kitu kizuri sana, ili mtoto tena tumlinde kuwa na tamaa tena na kuanza kuwa na madeni adaiwe, na sio kwamba alikuwa na njaa, nyumbani kuna chakula, lakini ameshazoea kwenye break pale kwa masomo, wakipause kidogo, ule mtoto ataenda Pale kwenye duka ataomba maswitsi nini, vitu vya kula kula, na sio kwamba ana njaa, lakini amezoea. Na nieleweke vizuri, sijamaanisha kwamba watoto tusiwafundishe mambo ya kuelewa kwamba pesa ni nzuri. Hapana, sijazungumzia hiyo, lakini kuna njia nyingine ambazo tunaweza kutumia kwa kumfundisha mtoto ajue pesa, ajue kwamba pesa ni amana, au kuitumikia au kuitunza vizuri. Mafundisho bado yanatiririka, tutaendelea kuzungumza hapa kwenye Undani TV. Tutaendelea kuja na elimu zingine na video zingine ambapo tutaweza kuona jinsi mzazi anaweza kuanza kumfundisha mtoto mdogo kwenye umri mdogo, mtoto akakomaa polepole akiwa na idea ya pesa au economy ya pesa kulingana na umri wake, akawa anakomaa polepole na anaelewa. Lakini hapa sijui kwamba mumeelewa kile nilichokimaanisha, kwa sababu inatokea mara nyingi hata shuleni unakuta mtoto mwenzake, mwanafunzi mwenzake shuleni anaweza kuwa amepewa pesa ya kununua ballpen. Akifika pale shuleni yeye anaweza kuicheki pesa akaikosa kwenye ipo na haijaenda pengine, ni mwanafunzi mwenzake ameichukua kwa sababu ameshakuwa na ile tamaa ya pesa na ni mtoto mdogo. Na hii ya kwamba mtu anaweza kuwa anashindwa kuja kwako, au mtu akisema nataka niende kwa fulani lazima nitafute change za kupelekea watoto wake. Kwa mtizamo mwingine si kitu kizuri, lakini tungependa tusikilize kutoka kwako kupitia comment. Utuambie we unaonaje, ni jambo nzuri au si jambo nzuri? Na tungeomba msikose kusubscribe wale ambao hawaja subscribe kwa hii channel Undani TV. Na wewe hauja like, ulike hii video na mshare kwa wengine. Mafundisho na ushauri huu uweze kufikia wengi zaidi. Tunawapenda sana, na mkono wa Mungu uwe juu yenu na amani ya Bwana iwe juu yenu mahali popote mulipo. Mimi jina ni Gilbert. Asante.